Bwana gudi kabisa mwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Niambie.
Uhakika.
Nawaka sana bro.
Yeah, mama unajua tena Kings family, yeah.
Msanii ametrend sana siku hizi, msanii wenu boss.
Yeah, of course. Yeah, sisi hatubahatishi mwanangu.
Lakini ametrend kwa swala la ule jamaa ule aliongea kwamba Alikiba ndugu yake lakini ana roho mbaya.
Hamna. Unajua watu wanahitaji attention sasa hivi. Ndio maana unakuta wanachokonoa chokonoa vitu vingi sana. Kwa hiyo tuna push it, yeah.
Kwa hiyo kuna jamaa alikuwa anataka attention hapo.
Wala wanataka attention tu. Sisi nadhani wewe mwenyewe unajua kabisa sisi muda wote tuna mambo yetu tunavyoyafanya. Sisi tunafanya mambo yetu kwa uweledi mkubwa sana, na ndio maana huji kuto tunaendaenda sehemu ovyo ovyo. Labda wao tu waamue sasa kujishtukia na kufanya mambo mengine, alafu wanakuja kwetu
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Lakini si ndugu yenu, ndugu yangu, sasa ndugu yenu amsaidii, ndugu yangu anaenda kulalamika kwenye media.
Ndugu zetu sio wafahamu. Si ndugu zetu mbona wanafahamika mwanangu. Sisi pale tuna dada yetu pale, labda kidogo angezungumza Queen pale, tunasema tuna dada yetu yule pale, wakina Abdukiba nini, unajua? Hao wapo wanafahamika uhakika. Lakini hao wengine ambao wanakuja kuja kwa ajili ya attention yetu sisi tunawapotezea afu tunawaacha kama walivyo. Unajua?
Kwa yule ana undugu kweli.
Sisi hatuna undugu naye bwana. Sijajua ni kama yeye anahitaji huo wa kuforce huo. Watu wanabadilisha tu sasa hivi, ukiamua unatafuta kwa sehemu yenye akili na wewe mwenye akili. Kwa ndio wanachokifanya wao. Sisi hapa tungekuwa watu wa aina hiyo muda mrefu sana mngekuwa mmeshasikia. Alafu mwisho wa siku fans wengi sana wanajua ndugu zetu sisi ni akina nani. Hata wenyewe ungewamuuliza wao ndugu yenu unaanzia lini, hawezi kujibu.
Ila Zabibu si aliwaambia nyinyi fans kwamba mjue kwamba ule sio ndugu yao, asiwadanganye. Na maana alikuwa anafahamu kabisa kwamba nyinyi mashabiki mnajua kabisa kwamba ule ndugu ya Ali.
No, unajua watu wanaendaga na upepo. Watu wanaenda na upepo, ndio maana mwisho wa siku unakuta hiyo issue imetrend sana. Kuna watu wengine walikuwa wanamuunga mkono wakitegemea jamaa yuko real, unanielewa? Lakini sisi mwisho wa siku tunaelewa, sisi ndugu zetu tunawajua. Alafu mwisho wa siku sisi ni watu ambao tunajielewa, hatuwezi kuanza kupanda panda tu juu kumkataa mtu kama kweli ana maana na anachokiongea, ushanielewa? Na ndio maana sister alinyanyuka juu akaongea, mwisho wa siku baada ya kuongea vile kama issue ikatulia, lakini bado sisi kama mashabiki na nini, issue nyingine zinatuumiza.
Kwa hiyo ile iliwaumiza.
Ya issue ilitumiza kwa sababu unajua ni watu ambao tunamtegemea mtu wetu, alafu tunamwamini mtu wetu, unanielewa sijui? Mtu wetu sisi yupo real na vitu anavyovifanya siku zote yani vinakuwa vipo katika mstari. Sasa tukisha kukuta kwamba wewe ni kioo cha jamii, alafu unakuwa labda kuna issue fulani ziko behind, umenielewa, ambazo zinaonesha kabisa wazi kwamba kinakuwa kama sio mfano wa kuigwa, sisi kwetu inakuwa inatuumiza. Na ndio maana baada ya sister kunyanyuka juu na kushauti akaama kabisa kwamba bwana huyu sio wa kwetu sijui na nini na nini, unanielewa sijui? Hapo mashabiki sasa ndo akili kaanza
Kwa hiyo na wewe kweli kabisa ulivyopokea ile issue Peter, na wewe ilikuumiza, ni ilikuumiza upande wa kuona kwamba Ali ni kama asaidii ndugu zake.
Yeah, mimi mwanzo nilivyokuwa na nini, nilivyokuwa nimetulia kwa umakini sana nikasema bwana, inawezekanaje kwamba sisi tunawajua watu kadhaa tu, unajua wale watatu hawa. Umenielewa, huyu mwingine alikuwa wapi muda wote? Sijui unanielewa. So baada ya kuisikia hiyo issue ikabidi nianze sasa kufanyaje? Kuplay. Nianze kurudi nyuma kwanza, nianze kufuatilia kwamba jamaa yuko nani na nani na nani. Umenielewa? Sasa kumbe hata tangu utoto wenyewe bado jamaa moja hajawahi kuonekanaga. Umenielewa? Ila tu imetokea tu ghafla juu juu tu jamaa kaja anaanza kujitafutiza kwa wenye akili naye sio aonekane mwenye akili. Hiyo issue kweli iliniumiza na mwisho wa siku mimi nikaona da, so issue wala nini, mpaka sasa alipoinuka na kufanyaje na kuyaweka mambo sawa, nikajua fresh.
Lakini kilichoumiza sana ni kwamba jamaa anaongea huko akiwa yuko timu ile, aidha ni kwa sababu kwamba jamaa amemuongea tu Ali kwenye interview.
Yule jamaa yani kilichotuumiza mimi, yani kwa mfano mimi na baadhi ya mashabiki wengine kama waliumia kama mimi, umenielewa? Issue iliyotuumiza tu sio kwa sababu yuko kwenye lebo nyingine. Umenielewa? Issue iliyotuumiza ni kwa sababu yani anatafuta undugu kwa nguvu, umenielewa? Kupitia maneno anayopandikizwa na wanaume. Sijui umenielewa? Sasa wewe unapandikizwa na wanaume, unatumwa alafu unaona kuja kindakindaki juu juu, unakuja unaleta sura yako, unaongelea kitu ambacho sio kwa sababu ya kupewa vishinkumi kumi na wao wanaume wenzio, umenielewa? Sijui inakuwa ileti maana. Sisi ndio tusimame kwa kitu ambacho tunakijua, umenielewa? Tunasimama kwa kitu ambacho tuna uhakika nacho kwamba tukifanya hivi na hivi kitu kitakaa sawa, umenielewa? Sio unatumwa na mwanaume na unainuka na unajua kabisa kwamba huku na huku hawaendani, umenielewa? Basi kama ikiwezekana, kama issue ya kazi njoo kikazi, tutakuelewa. Lakini sio unakuja kwa issue ya mwanaume umetumwa tu from nowhere, unakuja kuletea pumba za ajabu mbele pale, sisi haiwezekani. Umenielewa?
Wewe uliamini Peter kwamba ile issue jamaa aliongea alikuwa anatumwa?
Ile issue haitumwa. Ile issue haitumwa kwa ajili ya kutuchafua, kwa sababu wenyewe tayari huko kwao zilishatokeaga hizo issue. Sijui umenielewa, huko zishatokea. Kwa hiyo nataka tufanye na sisi tu tunafanana nao. Sasa sisi hatuwezi kufanana nao. Umenielewa? Yaani kwenye kenge watabakia kuwa mijusi tu, japokuwa na wenyewe watatambaa.
Umenielewa? Sisi hatuwezi kufanana nao hata siku moja. Kwa ametumwa aje atuchafue, imeshindikana. Umenielewa? Kwa hata kama ingekuwa mimi ni amri yangu, mimi huyu jamaa unakutana naye kwa kweli, jamaa unasijua unanielewa, sijui unamshika, unamniga vizuri kabisa aelewe kabisa kusudi heshima iwepo. Uwezo ukatutea mambo ya kindakindaki sisi ajabu ajabu kiasi hicho, huo ni ugaigai.
Kama leo ukipata nafasi ya kukutana na yule jamaa, kipi unaweza kumwambia?
Ya bwana wewe, nisikufiche. Kwa cha kwanza kabisa nisikufiche, nakwambia tu ukweli. Mimi Kings Music naipenda. Umenielewa? Naipenda Kings Music. Acha kuipenda Kings Music tu. Kings Music napenda kwa sababu inatoa ujumbe ambao uko sahihi kwa fans wake. Umenielewa? Sasa napokuta mtu anaichafua, anataka kuleta mambo ya ajabu, ndugu yangu mimi siwezi kupata kwanza muda wa kuongea naye. Cha kwanza naweza nikapelekwa sento mara moja. Nakwambia ukweli, naweza nikapelekwa sento mara moja kwa sababu mpumbavu kama huu. Hivi mwanaume mwenzangu anaanzaje kuniconvince nikamchafue mtu mwingine from nowhere bila sababu za msingi bro? Sijui unanielewa. Kwa hicho sisi ndio tukiangalia kwa mara nyingine, tuangalia kwa mara nyingine, hicho sio tu issue kukaa kwenye lebo ile. Mwanaume mwenzio anaanzaje? Unakumbuka kuna wanaume wengine pale pale ndani walianza kuongea maneno ya ajabu ajabu. Oh, mimi ningekuwa na nini kwa jinsi jamaa alivyo anafanya hivi na hivi, mimi ningemzalia. Sijui unanielewa. Sasa huyu jamaa anawezaje kunyanyuka sisi? Sijui unanisoma jomba. Yani anawezaje kunyanyuka kaongea issue kama hizo mbele yetu unajua? Hicho ndio kitu ambacho kimetukasirisha bro. Yaani huyu jamaa kama ndio kwa mimi hivi. Mimi namniga. Sema tu ndo amekutana na vile yani na watu ambao akili ziko timamu. Ndio maana unaona jamaa si hajaongea chochote, ametulia tukainuka dada mwenyewe kwamba mimi hawa huyo ni mpuzi mmoja tu na mbullshit, afu naendelea na mishe zangu. Sasa hizi tuko busy na issue zingine bro. Alafu mtu anatuletea pigo za ajabu kama hizo. Kusaidia ambao tumeshasaidia sana. Alafu sisi hatuwezi kusaidia mtu kwa sababu ndugu tu. Umeelewa? Tunasaidia mtu yoyote mwenye uhitaji kwa muda huo, tunamsaidia. Yeye ni nani mpaka kaenda kaa kule? Hivi vizadi zadi vidogo vidogo ndio vimpe kichwa kwamba aje ajue kwamba nini na nini. Hatuwezi bro, serious. Hatuwezi.
Kwa hiyo ukikutana naye leo
Mi Central. Mtakuja kunikomboa huko. Kwa sababu nitakachokifanya pale sio cha kawaida.
sasa Central, utaenda Central kwa sababu umefanya tukio gani?
Wewe unaelewa, wewe unaelewa kwamba ningefanya tukio gani kwa muda huo. Unajua mimi nimeshakwambia, yani issue ilinikasirisha. Ilinitoa kwenye mstari mpaka sister alipoinuka. Sijui unaelewa kuja kuongea kwamba huyu bwana sio wa kwetu. Umenielewa sijui? Ndio issue kidogo ikaanza kuna, lakini sasa nimekutana naye live hivi, itabidi kwa nimwandabishe kidogo, umenielewa? Nimtie vya mandonga na nini, alafu mambo mengine tusonge nayo mbele. Yani babu tukishakombolewa hapo jamaa, kumbe jamaa wako serious sana, hawataki ujinga hii kama nani hii timu hii. Umenielewa sijui? Na timu yetu kweli hatutaki ujinga. Yani serious nakwambia ukweli. Wewe uko unamtia mandonga kwanza. Umenielewa? Namtia mandonga kwanza, namniga vizuri. Ye mwenyewe atatulia tu. Sisi hatutakagi ujinga Kings pale. Na nakwambia hivi, labda iwe mara ya mwisho, asija kaudia akaongea tena. Kwa kama ataongea tena mashabiki moja kwa moja na fans tutainuka. Umenielewa? Tutainuka, tutakwenda kidedea mbele kwamba huyu ni nani? Sawa? Wewe ni nani ambaye unataka kutuchafulia sisi nani timu yetu? Huwezi ukatuletea mambo ya kipumbavu. Sasa sisi kwa sababu mshikaji yeye Alikiba haongei sana, unajua. Yeye ana muda mwingi anatazama issue zake za msingi. Unanielewa? Hivi vitu vya kijingajinga huwa hafuatilii. Sasa sisi mashabiki ambao hatupendi timu yetu ichafuke. Yaani kwa kifupi hatupendi upande wetu we una dosari za ajabu ajabu. Umenielewa? Lazima tutanyanyuka kidedea, tutasonga mbele. Hatuwezi kuishi na watu wa aina hiyo bro. Hatuwezi. Hiyo dunia tushaachana nayo sisi pale King, sisi tunataka tuende mbele. Umenielewa sisi? Kama tulivyo tuna nani plani zetu sasa hivi, tunahesabu sensa, tunafanya nini nafanya nini, na matua yetu yako mbele kibao, so we have many many things to think about. Umenielewa? Hatuwezi kukaa na wapumbavu kama hawa bro. Sawa?
Lakini uamini kwamba upande wenu nako kuna watu wa namna ile labda.
Sisi upande wetu hatuna. Upande wetu sisi hatuna watu wa aina hiyo. Hata
Lakini na okay, ila Peter, tuseme jambo moja. Kama Peter ukipata nafasi ya kuwa na ukaribu na Alikiba, yani Bennett kabisa, kwa lugha nyingine uwe kama wendo chawa. Huwezi kuongea maneno ya namna ile kuelekea ule jamaa. Labda hata kama ule jamaa sio ndugu yako, huwezi kuongea maneno mabaya ya kumchafua, kumtukana ili tu hali ya kuone kwamba we ni sahihi.
ano. Yani kuna namna, yani kuna namna ya uongeaji bro. Sijui unanielewa, kuna namna ya uongeaji. Yani inatakiwa ongea kitu ambacho kinaenda kwa jamii, sawa? Alafu kiwe kina make sense. Umenielewa? Shida sio kuwa chawa. Au shida sio kufanya kitu kusudi kwa bosi uonekane uko fresh. Umenielewa? Ongea kitu chenye mantiki ambacho hata mtu akikisikia, hata huyu wa pembeni yako ambaye yeye anakuamini akakisikia, anasema yes, this guy is so bright, clever. Umenielewa? Ehe, kitu cha maana hicho. Unanielewa sijui? Kwa sababu huyu jamaa ni kioo cha jamii. Please, yani narudia tena, huyu jamaa ni kioo cha jamii. Kila kitu anachokifanya kinaangaliwa na jamii. Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya, yani asilimia 78 ya maisha ya Alikiba ndio watu wanaoyaishi kwenye mtaa. Umenielewa sijui?
Yaani ndio watu wanaoyaishi kwenye mtaa. Ni moja kati ya wanaume wanaojielewa, ni moja kati ya wanandoa ambao wanajielewa, ni moja kati ya kina baba wanaojielewa, ni moja kati ya wasanii wanaojielewa. Sijui unanisoma. Hivyo vitu ambavyo watu wako navyo kwenye mtaa. So hata kama unakuwa chawa wa Alikiba, lazima tu uelewe kwamba Alikiba namzungumzia mimi ni mtu wa aina gani. Umeelewa? Sisi hatuwezi kwenda mjini kwa kutukanana. Hatuwezi kwenda mjini kwa kuongeana mbovu. No. Sisi tunaenda mjini kwa kitu chenye maana. Umeelewa? Chenye ku make sense. Hapo sisi ndo tunasonga tunaenda mjini. Kwa hata ningekuwa jirani na Alikiba leo hii, mimi nisingeweza kuanza kuongea kitu ambacho aidha kikanidhalilisha mimi au kikamdhalilisha bosi wangu, kikamshusha. Unanielewa? Kwa sababu kuna kumshusha ujue. Hakuna Mungu kwenye dunia. Hakuna. Kwa hiyo hebu ongea kitu ambacho hata anayekisikiliza akajua yes, hapa jamaa ameongea, mzani umepelekewa watu. Maisha yanasonga namna hiyo. Ndio maana kuhakikishia kwamba watu kama wale unatia mandonga kusudi atulie, akili itulie kidogo. Unajua watu wengine wanakuwa na wenge wenge. Sasa ile wenge unalituliza pale. Yaani huwezi ukatuletea wenge kwa sababu ya mtu mmoja anakuendesha. Umeelewa? Yaani vizawadi zawadi, shida vizawadi zawadi hivi vinawabagawisha mpaka wanafikia hatua wanaamini kwamba mbona yani kwa hujai kumiliki basi hata ukitafuta una plan ya kukitafuta. Ukipewa ndo uanze kuleta mambo ya ajabu ajabu. Kwani sisi tuna magari mangapi? Labda tuzungumzie tu hilo kitu kidogo tu. Tuna magari mangapi? Tuna vitu vya thamani vingapi? Tumeshagawa vingapi? Umenielewa? Tumeshawapa watu vitu vizuri tu vya thamani na mwisho wa siku wametulia navyo. Hatujahitaji asante zao mitandaoni, hatujahitaji asante zao wapi, wala kutuzungumzia vizuri hatujahitaji. Sijui unanielewa? Ni kwa sababu tunaheshimiana. Mimi nakupa kwa sababu you deserve to get to be with this issue. Umenielewa sijui? So mimi sijakupa ili ukamtukane fulani. Sawa, ila sasa kwa wewe dogo anapewa alafu anapandikizwa ujinga aje atutupie, atuchafue Kings. Si Kings hatuchafuki kijinga hicho. Hatuchafuki, tuko busy sasa hivi, watu wache kidogo unajua. Ndio maana yule jukumu dada amenyanyuka juu kwa sababu wana jamaa wana mambo mengi alafu mjinga mmoja anakuja kuchafua chafua kuvuruga hali ya hewa kwa haiwezekani. So hatuwezi kuwa trended for that issue.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.